Msisitizo wangu tu kwa watumishi, tumesifiwa sana, tusije tukarudi nyuma, tuendelee kukaza kule kwenye mapato bila kuwabugudhi wananchi, lakini pia tuendelee kusimamia miradi kwa spidi na standard na value for money iweze kuonekana, miradi iwe na thamani. Mtu akisema mradi ni wa kiasi fulani, basi unaonekana hata kwa macho. Pia ni jukumu letu kwenye kata zetu, waheshimiwa madiwani, kwenda kuhakikisha kwamba tunasimamia hilo, tuwe na miradi ambayo ni mizuri. Lakini tuendelee pia, naamini tutaendelea pia kugawa miradi kwa usawa, hakuna diwani ambaye atapunjwa. Kwa hiyo naamini kwamba tutashirikiana vizuri, mambo yataletwa mezani hapa. Kama kuna mradi umekuja, tutaongea, tutagawana, au tutaona kipaumbele ni kipi, tutapeleka sehemu husika kulingana na mahitaji husika. Lakini pia kuna miradi ambayo haijakamilika, niombe wataalamu wetu pambane kuimaliza. Kuna mingine ambayo haijaanza, muweze kuendelea nayo kwa spidi. Lakini je, upande wa matumizi, niombe sana wataalamu wetu tuhakikishe kwamba tunatumia fedha barabara kulingana na miongozo na taratibu zilizopo, ili tuendelee kulinda hati yetu safi, lakini pia kupunguza au kuondoa kabisa hoja za ukaguzi. Wilaya yetu iendelee kuwa kinara.
Umekuja hapa kwenye baraza la halmashauri ya wilaya Rombo, hakikisha unatimiza majukumu ambayo yamekuleta hapa. Moja ya jukumu kubwa la diwani wa halmashauri ya wilaya Rombo ni kuweza kuisimamia taasisi hii ya Rombo, hasa katika masuala ya mapato. Kuna ishu tatu: mapato, miradi na usimamizi wa fedha ambazo zinakusanywa na zile ambazo zinaletwa na serikali kuu, kuhakikisha zinatumika kulingana na sheria, taratibu zilizowekwa na serikali. Sasa moja ya hilo jukumu ni mapato. Nyinyi madiwani, ili muonyeshe kwamba kweli kile ambacho mmetumwa na wananchi wa wilaya Rombo, hakikisheni mapato yanakusanywa na ingia kwenye akaunti za serikali, kwa maana ya halmashauri ya wilaya Rombo. Huko ambako mnatoka, huko site, huko kwenye kata kuna mapato. Mapato yako huko. Sio jukumu la mkurugenzi peke yake kuweza kukusanya mapato. Ni jukumu la wewe mheshimiwa diwani kuhakikisha kama kuna vyanzo vile, kuna vyanzo katika eneo lako, unamsaidia mkurugenzi kumwambia.
Kero, tunaombeni ndugu zangu, tengeni siku ya kuwasikiliza wananchi wenu. Mmechaguliwa hapa sasa, hamwendi kuwa mabosi, ninyi mnaenda kuwa watumishi wa watu. Kanyenyekeeni, kajishusheni, muwe kimbilio la wananchi, waseme kwenye chochote kile, twende kwa mheshimiwa diwani tukatatuliwe tatizo letu. Ninaomba mtusaidie kwa wenye viti wa vitongoji, kwa wenye viti wa vijiji, ili kero zile za wananchi ziwafikie, sio mpaka wanafikia wana maumivu, hawana kwa kupelekea jambo. Tatueni kero. Tengeni hata siku moja kama mko bize. Mimi binafsi na siku ya Jumanne ndio ninayosikiliza kero kwa wananchi wote. Tengeni hata ninyi madiwani, na zitangazeni na wekeni bango kabisa kwamba siku fulani nitakuwa ofisini. Mimi napata wananchi wengi kwa kero nyingine ambazo unaamini kabisa ingeenda hata kwa mwenyekiti wa kitongoji ingekuwa imetatuliwa, ingeenda hata kwa diwani ingekuwa imetatuliwa. Hawa ndio wameiweka serikali madarakani. Na Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu, wakati wa uzinduzi wa bunge alizungumza neno moja: nataka nikifika 2030 wananchi wanikukumbuke kwa tabasamu. Tabasamu linapatikana wapi? Ni huduma tunazopeleka kwa wananchi. Nendeni, tengeni muda wenu kwa ajili ya huduma za wananchi. Tulifanya vizuri kipindi kilichopita, naomba na kipindi hiki. Uhai wa halmashauri ni mapato, na kugraduate kwa halmashauri kutoka halmashauri kwenda hatua nyingine ni mapato.
Tukapambane kwenye mapato kuhakikisha tunashirikiana na watendaji ili mapato yaweze kufikia mahala pake, kwa sababu ili muweze kufanikiwa ni lazima kuwe kuna ushirikiano wa watendaji. Na watendaji sijawapongeza, hongereni, jipigeni makofi. Maana msije mkasema sijawapongeza. Hongereni sana. La pili, mnakwenda kwenye kata zenu,